Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi amepiga marufuku wimbo unaobeza na kuchochea chuki dhidi ya vyama vya upinzani, akiagiza usitumiwe na wana CCM popote, kwani wao wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa kuhamasisha upendo, umoja na mshikamano nchini.
Kazi ya mama wetu ni mzuri, Mama Samia safi. Tunakaribisha mgeni wetu leo, siku ya leo.
Balozi Nchimbi amechukua hatua hiyo wakati akihutubia umati mkubwa wa maelfu ya wananchi wa mji wa Shirati wilayani Rorya mkoani Mara kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa Ubwele Aprili 25 mwaka 2025, akiwa katika siku ya nne ya ziara yake ya kikazi mkoani Mara.
Jana mwananchi mmoja kanitumia clip na ambayo nitawapa na nyinyi muisikilize. Naomba muisikilize alafu nitasema ninachotaka kusema. Sasa tofauti na ule unasema Idi Amin, huu unasema wapinzani wakifa mimi siwezi kulia, nitawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Sasa mimi nataka kusema nini? Huu wimbo umeimba wapenzi wa CCM, wamekaa mahali wameamua kuimba, lakini sisi chama chetu lazima kiwe chama cha mfano. Wimbo wa namna hii ambao unaimba hata hawana nia mbaya, wamefurahi na kawimbo kenyewe kazuri hivi, lakini ule wimbo unakaa kwenye vichwa vya watu kwamba wapinzani wakifa mimi siwezi kulia, nitawatupa mtoni, nitawatupa mtoni wawe chakula cha mamba. Haya ni maneno yanayojenga chuki. Haya ni maneno yanayojenga chuki, hayajengi upendo miongoni mwa Watanzania. Lazima tutafute nyimbo ambazo zinahamasisha watu bila kuchochea chuki dhidi ya Watanzania wengine. Maana mwisho wa saa lazima tukumbushane kwamba sisi wote ni Watanzania na tuna wajibu wa kupendana bila kubaguana. Ndio maana wimbo wa namna hii kama huu ambao nimewasikilizisha, kwa kweli mimi kama katibu mkuu wa CCM na upiga marufuku kutumika dhidi ya wapinzani. Sisi kama chama mama, kama chama baba katika nchi hii, lazima tuongoze kwa mfano. Lazima tuwe mfano bora wa kutoa kauli zinazounganisha watu. Tuwe mfano bora wa kutoa kauli zinazosambaza upendo. Tusiwe chanzo cha uchochezi, tusiwe chanzo cha vurugu, tusiwe chanzo cha maangamizi katika nchi yetu. Baba na mama wa demokrasia ni Chama cha Mapinduzi, na lazima tuitumie nafasi hiyo vizuri. Sisi wenyewe ndani ya chama tukumbushane wakati wote kwamba tuna wajibu wa kusimamia tuliyoyaanzisha. Amani tumeianzisha sisi, mshikamano tumeuanzisha sisi, umoja tumeuanzisha sisi. Lazima tuulinde kwa wivu mkubwa.
Katika mkutano huo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rorya Onguja wa Kibara ametoa ombi kwa katibu mkuu huyo wa CCM kusaidia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka eneo la Mika, Utegi, Shirati hadi Kilongwe.
Tunaomba utakaporudi kwanza utupelekee salamu kwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyofanya katika wilaya yetu ya Rorya. Tumefanya maendeleo makubwa sana, pesa zimekuja nyingi, shule zimejengwa, zahanati zimejengwa, kila kitu kimefanyika. Lakini pia Rorya, sisi kama Chama cha Mapinduzi tuko vizuri na serikali, tukianza na DC wetu, halmashauri, tuko vizuri, tunafanya kazi kwa kushirikiana. Ndugu mgeni rasmi, kwenye mazuri lazima changamoto pia yawepo. Tuna changamoto kuu kubwa.
Japo imetangazwa kwenye vyombo kwamba tunaenda kupata barabara hii ya kutoka Mika kwa kiwango cha lami mpaka Kirongwe, lakini wengi waga waangalii vyombo vya habari. Tunaomba utakapokuja uthibitishie umma hii kwamba barabara hiyo sasa itajengwa. Naamini msemaji mkuu ni wewe, ukitamka tu jambo tayari itafanyika.
Miradi ya maendeleo ambayo inatekelezwa katika maeneo mbalimbali, si ya wilaya ya Rorya tu, bali mkoa mzima. Maendeleo hayo yanatekelezwa na serikali ya Jemedari mahiri Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigieni makofi Mama Samia. Mama Samia sio mwanamara, lakini kazi anayoifanya Mara ni kazi inayoonyesha utanzania wake, ni kazi inayoonyesha matunda ya muungano wetu. Kwa hiyo tunapokwenda kuidhimisha miaka 61 ya muungano, twende kifua mbele tukijisikia fahari kwa jambo hili jema ambalo waasisi wetu walilifanya.
Kufuatia ombi hilo, Katibu Mkuu wa CCM Balozi Nchimbi ametoa maelekezo kwa Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Abdallah Ulega kuwahakikishia wananchi wa Rorya kwenye mkutano huo kwa njia ya simu kuhusu utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa barabara ya Mika Utegi Shirati hadi Kilongwe yenye urefu wa kilomita 56 ambayo tayari imeshatangazwa na itaanza kujengwa mwisho wa mwezi huu mara tu baada ya mkandarasi kupatikana.
Mmeongelea barabara, mbunge wenu amesema, mkuu wa mkoa amesema, mwenyekiti wa CCM amesema, wa mkoa na mwenyekiti wa wilaya amesema. Na mimi nikasema siwezi kutoka hapa, maana mwenyekiti wa mkoa amesema tunategemea kauli ya katibu mkuu. Sasa katibu mkuu wa CCM ni katibu mkuu wa chama kinachotawala, au sio? Kwa hiyo si lazima aseme yeye, au sio? Kwa hiyo nimesema nataka waziri wa ujenzi ndio aseme. Waziri wa ujenzi ndio? Kwa hiyo mimi nampigia simu waziri wa ujenzi Abdallah Ulega, ataongea na nyinyi moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri,
Naam, shikamoo katibu mkuu.
marhaba, habari ya kwako?
Nzuri sana tu, nashukuru.
Nipo kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wa wilaya ya Rorya katika eneo la Shirati, na wanatamani sana kujua katika ahadi zilizoahidiwa na chama chetu kwa wananchi hawa kuhusu barabara inayotoka Mika, Utegi, Shirati mpaka Kilongwe, tunakwenda kufanya nini katika mwaka huu?
Hongera sana. Ndio, ndio, ndio. Oh, asante sana katibu mkuu, nakushukuru kwanza, nianze kwa kupongeza kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa chama chetu, na sisi wasaidizi wenu tunaona fahari kubwa sana kufanya kazi chini yenu ninyi majemedari wetu. Barabara hii ya Mika Utegi Shirati Kilongwe ni kilomita 56, na katika hizo kilomita 56 tumeweka kilomita 27, na hizo kilomita 27 ni kutoka Utegi mpaka Shirati ambapo tumezitangaza na wakandarasi wamejitokeza, wamechukua zabuni, na tarehe 29 ya mwezi wa 4 mwaka huu, wiki moja ijayo, tutafungua ile zabuni kuona ni mkandarasi gani aliyeshinda zabuni ya ujenzi wa kiwango cha lami wa Utegi mpaka Shirati, ambapo tukishafungua, maana yake hatua inayofuata ni kumkabidhi saiti mkandarasi na kuanza kujenga mara moja.
Kwa hivyo, Katibu Mkuu, hii ni hatua ambayo tulionayo kwa sasa kwa kipande hiki cha Mika Utegi Shirati Kilongwe. Asante sana.
Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri, nadhani makofi na vigelegele umevisikia.
Nakushukuru sana Katibu Mkuu, nakushukuru kwa heshima hii pia ya kunipigia simu kuniuliza swali hili.
GMTV Mara.